Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa mchungaji na mwimbaji Abiud Misholi, naishi katika jiji la Mbeya. Nimekuja tena tushirikiane ujumbe pamoja. Sehemu yoyote utakapokuwa ukinitazama na kunisikiliza, na neno hili liwe dawa na uzima kwenye maisha yako. Mwanadamu anapita. Mwanadamu ni udongo. Mwanadamu anahitaji chakula kisichotokana na mashamba tu, bali hasa chakula kinachotokana au kinachoitwa neno la uzima. Lakini kabla ya kushirikisha ujumbe huu, naomba tuombe. Bwana Yesu, asante kwa wema wako na nguvu zako na baraka zako uliyetupa uzima kuonana kama hivi. Sisi tulio wapitaji, na siku moja tutahukumiwa aidha kwa matendo mema au kwa matendo mabaya. Lakini sasa kuna watu wengi wananitazama majumbani mwao au sehemu mbalimbali walipo, waliofanikiwa kuwasha vyombo vyao. Ukanitumie kama chombo chako na maneno yako ya uzima yakanijae, yakatoke kwenda kwa watoto wako na kuwasaidia. Ukakusanye, maana muda umekwisha. Neema ya kukusanya na nguvu ya kukusanya i kwako, na neno hili pia likakusanye watu kwa ajili ya uzima wa mbinguni na safari ya mbinguni. Ukanitumie kama chombo chako, nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Somo la leo tutajifunza linaitwa Jiepushe na Kiburi cha Uzima. Somo la leo tutajifunza linaitwa Jiepushe na Kiburi cha Uzima, na halitaisha leo, litaendelea kwa sababu kiburi ni kipana sana. Na mbaya zaidi, kuna wakati unaweza ukadhani hauna hata wewe mwenyewe kiburi, kumbe unacho. Na wakati fulani unaweza ukafundisha kiburi na wewe unacho kiburi. Kwa sababu kiburi ni somo kubwa sana. Lakini utalijua kwa maandiko na utajua ya kwamba Mungu anisaidie namna gani ili niepukane na kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Andiko letu kuu au andiko letu hasa ambalo ni la msingi katika somo hili ni ile kitabu cha waraka wa Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa 16. Biblia inasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Narudia, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vatokana na dunia. Nini maana ya kiburi cha uzima? Maana yake ni kitendo cha kumkataa Mungu kutokana na uzima ulionao na mafanikio ulionayo au uwezo ulionao. Ni hali ya kumkataa Mungu kutokana na uzima ulionao, mafanikio ulionayo au mali ulizonazo. Chanzo chake ni uzima ulionao unaokupa kumkataa Mungu. Na huo uzima ulionao unaweza kusababishwa na mali ulizonazo na mafanikio ulionayo, elimu ulionayo, kinakufanya umkatae Mungu, vunje amri zake, ufanye unayoyataka. Maana kama usingekuwa huo uzima ulionao, uko hospitalini umelazwa, unatoka funza, unaona kaburi mbele wala huoni kurudi nyuma, huenda hali ya kumcha Mungu ingija. Ikiwa sasa hivi uko hospitalini, Kibofu kimeziba, unataka kujisaidia, haja ndogo haitoki. Madaktari wanachelewa, macho yamekutoka, mishipa imetoka. Hutawaza gari, hutawaza jumba, utakuwa ni mtu unahitaji msaada. Huenda hata mawazo yako yangelikuwa ni Mungu wakati ule. Lakini ukishamka hivi mzima, humwi popote, hauna jambo linalokutisha mbele yako, linaloonyesha kukatili uhai wako, huenda ungeja kanisani. Huenda tukisema tusimame ungesimama. Huenda tukisema upige magoti ungepiga magoti. Lakini unavyoamka mzima, unaingia kwenye gari yako umefunga tai kama hivi nilivyofunga, umevaa suti, umekula machapati, huelewi nini kinatokea mbele. Unaweza ukafanya lolote, ukajibu lolote, ukatukana lolote, chochote, ukadharau vyovyote. Kiburi cha uzima ni kitendo cha kumkataa Mungu kutokana na uzima ulionao au mafanikio ulionayo au baraka ulionayo. Na kiburi cha uzima kina tabia nyingi sana. Tabia namba moja, kiburi cha uzima huleta jeuri, huleta dharau, kujisahau kwenye maisha. Kiburi cha uzima huleta jeuri, huleta dharau, kujisahau kwenye maisha. Kwa mtu mwenye jeuri, mwenye dharau, umejisahau. Unachoona chochote wewe kwako ni sawa. Ukisema lolote ni sawa, ukifanya chochote ni sawa. Narudia tena, laiti ungelikuwepo huko hospitali, laiti ungekuwepo huko hospitalini na funza zinakutoka na miguu inaoza inapanda juu, hutawaza miradi, hutawaza kampuni yako, hutawaza kwenda dukani. Utakuwa unahangaika, ninakwenda wapi? Nini kitatokea? Maneno yako yote yatashuka, jeuri yako yote itashuka. Lakini leo umejisahau kwa sababu umeamka mzima, ndio maana umejisahau. Jiepushe na kiburi cha uzima. Jiepushe na kiburi cha uzima. Jiepushe na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima namba 2, hufanya watu wengi kujisahau na kufumba macho yao wasione kesho yao. Kiburi cha uzima hufanya watu wengi kujisahau na kufumba macho wasione kesho yao. Kina tabia cha kufanya watu wajisahau. Mfano kwa kama ni watu waliofumba macho alafu hawaioni kesho yao. Na kwa sababu hawaioni kesho yao, wanaona leo. Kutokana na ile nafasi walionao na uzima walionao, hawaioni kesho. Basi anaweza akafanya lolote, lakini nataka nikwambie kesho yako inaweza ikawa ngumu sana mpaka wale unaowafanyia fujo wakakubeba. Ila kiburi huwa kinafanya kesho usione, kinafumba macho. Somo linasema jiepushe na kiburi cha uzima. Ndio maana kuna watu leo walikuwa ni waheshimiwa, wako katika nafasi, wanapigiwa saluti, wakanyanyasa watu na kuonea, lakini kesho kutwa wakajikuta wameingia kwenye makosa, wakavuliwa vyeo vyao, wakarudi uraiani, wakaendelea kupishana na wale waliokuwa wanawaonea. Kiburi cha uzima kinafumba macho, kinafanya mtu asione kesho yake. Maana kuna watu leo walikuwa na fedha, wakajidharau, wakajisahau, wakajiona wao ndio wao, wasijue kwamba maisha huwa yanabadilika. Kesho kutwa wakuta ule uwezo wa fedha umepotea, ila walifumbwa macho wasione kesho. Kiburi cha uzima. Jiepushe na kiburi cha uzima. Mungu akuonyeshe nyuma ya pazia, akupe kunyenyekea, kutembea kwenye njia yake.
Akupe kudhamini watu na kusikia maonyo, maana ya kesho huyajui. Kiburi wakinafumba macho. Na hata sasa hivi watu wengi wamefumba macho. Leo ni wazima, wana nafasi zao, wanasema chochote, wanaongea chochote, wanafanya chochote, lakini Biblia inasema mstari wa 16 waraka kwanza wa Yohana sura ile ya 2, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Asili ya hiyo roho si Mungu. Asili ya hiyo roho si Yesu. Asili ya hiyo roho ni dunia. Jiepushe na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima huwafanya watu wengi kudhani kesho yao itakuwa kama leo, au kesho itakuwa bora zaidi kuliko leo. Kiburi cha uzima kinafanya uzani kesho itakuwa kama leo. Yaani unapopigiwa saluti leo ndivyo unavyozani na kesho. Unapoitwa mheshimiwa leo ndivyo unavyozani na kesho. Na unaamini kesho inaweza ikawa bora zaidi. Hicho ni kiburi. Kesho inaweza ikageuka ikawa mbaya kuliko leo. Kesho inaweza ikageuka ikawa mbaya kuliko leo. Epuka kiburi cha uzima. Jina langu Mchungaji Abiud Misholi, nimetumwa na Mungu nikufundishe. Mwanadamu una tabia nyingi za ajabu, hazifai, zinaumiza, jeuri, usikii, hata uelewi kesho kutakuwa kuna nini. Jiepushe na kiburi cha uzima. Ngoja tusome katika kile kitabu cha Luka 12. Luka 12. Tusome kitabu cha Luka 12. Luka 12 kuna somo hapo tutajifunza mara moja. Luka sura ile ya 12 na mstari wa 15 hadi 21. Ngoja tusome hapo, tumuone tajiri moja mkulima, tujifunze kwake kidogo hapa katika somo hili la kiburi cha uzima. Nasoma Luka 12 mstari wa 15 hadi wa 21. Nasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa 15 hadi 21. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba, mavuno ni mengi. Sina pa kuweka akiba, mavuno ni mengi. Sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyote. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, ajitajirishe kwa Mungu. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, ajitajirishe kwa Mungu. Kiburi cha uzima hufanya watu wengi kudhani kesho yao itakuwa kama leo au itakuwa bora zaidi kuliko leo. Huyu ni tajiri, Biblia inasema amelima na shamba lake limezaa sana. Akasema, nitafanyeje niyatunze mazao yangu? Akapata wazo, akasema, nitavunja ghala zangu, nitaweka nafaka zangu humo. Alafu kisha ataiambia nafsi yake, jifurahishe sasa, upumzike. Alafu siku ule ule anasikia, mpumbavu wewe, Mungu anataka roho yako.
Una mipango ya kufanya mambo makubwa kwa kiburi, na wala Mungu mtangulizi mbele. Maneno yako siku zote ni kujikweza na kujiona wewe kama wewe, na ndio akili zako zinavyotenda. Unasema utafanya haya na haya na haya na haya. Nataka nikwambie, ninahubiri kipindi hichi. Ninahubiri kipindi hichi ikiwa ni wiki la mwisho wa mwezi wa 11. Nataka nikwambie, Januari ni mbali sana. Januari ni mbali sana. Januari ni mbali sana. Nahubiri kipindi hichi leo nikiwa mwishoni mwa wiki la mwezi wa 11, lakini Januari ni mbali sana. Kiburi chako kisiseme kesho itakuwa kama leo. Kiburi chako kisiseme takwenda Dubai nitarudi. Kiburi chako kisiseme takwenda China nitarudi. Sema Mungu akipenda, Mungu akinisaidia, Mungu akiniwezesha nitakwenda. Maana ya kesho huyajui. Naweza kawa mabaya zaidi au yakawa mazuri zaidi. Jiepushe na kiburi cha uzima. Mwanadamu una kiburi, mwanadamu una jeuri, na ndio maana ibada huitaki, na ndio maana umedharau mambo ya Mungu, umeongea maneno mengi yasiyofaa, usikii. Kiburi cha uzima kibaya sana, kibaya sana. Kiburi cha uzima ni kibaya sana. Tuone katika somo hili aina ya viburi. Tuone katika somo hili aina ya viburi. Kuna aina ya viburi vichache. Tuone katika somo hili aina ya viburi, aina ya viburi, aina ya viburi, aina ya viburi. Tuone aina ya viburi katika somo hili. Tuone aina ya viburi, tuone aina ya viburi. Tufungue kitabu kile cha Walawi, Mambo ya Walawi. Tufungue kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26. Sura ya 26. Mambo ya Walawi sura ya 26. Mambo ya Walawi, nitafute sura ile ya 26. Tuone kidogo aina za viburi. Mambo ya Walawi sura ya 26. Mstari ule wa 18 hadi wa 19. Mstari wa 18 hadi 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 19. Samahani kidogo, naona nachelewa kufungua hapa, lakini nimekwisha iona. Mambo ya Walawi sura ile ya 26. Sura ile ya 26 na ule mstari wa sura ya 26 na ule mstari wa 18 hadi 10 na mstari wa 18 hadi 19. Ngoja tusome Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 18 hadi 19. Nasoma kama ilivyoandikwa. Kiburi, aina ya viburi, cha kwanza ni kiburi cha uwezo. Cha kwanza ni kiburi cha uwezo. Mambo ya Walawi sura ile ya 10 ya 26 na ule mstari wa 19, wa 18 hadi 19. Nasoma kama ilivyoandikwa. Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kusikia, ndipo nitawaadhibu zaidi mara 7 kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitaifanya mbingu yenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba. Narudia kusoma tena. Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiliza, ndipo Mungu anawaambia, ndipo nitakapoadhibu zaidi mara 7 kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba. Kiburi cha uwezo. Unaweza ukawa na uwezo wa aina mbalimbali wa kufanya vitu mbalimbali, ukajiona kama wewe ndio wewe, hakuna mwingine kama wewe. Hata wakati fulani ukiitwa utusaidie jambo fulani, unaweza hata ukatoa sababu za kijinga tu, kwa sababu unahisi kama wewe ndio unategemewa katika hiyo kampuni. Unahisi kama wewe ndio mpiga vyombo mzuri kuliko wengine. Unahisi wewe kama ndio mwimbishaji mzuri kuliko wengine. Kiburi cha uwezo. Umepata uwezo fulani, haushuki ukanyenyekea.
ukatumika kwa faida za watu wengi na kwa faida za uzima wa milele, unaleta jeuri, unaleta dharau. Mungu anawaambia watoto wake, anasema tena, ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiliza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara 7 kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitakivunja kiburi cha uwezo. Mungu anasema nitakivunja kiburi cha uwezo. Kuna watu Mungu anawapa uwezo. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya miujiza mingi na ishara. Uwezo, Mungu anatoa uwezo, anakupa uwezo fulani wa kufanya mambo fulani. Amekupa huo uwezo, shuka, nyenyekea, acha jeuri, acha kujifanya mjanja, maana Mungu hapatani kabisa na watu wenye viburi. Na aliahidi akasema, ninawapinga wenye viburi, lakini nawapa wanyenyekevu neema. Napoongea na wewe hapo ulipo, huenda kanisani kwenu umekuwa ni mtu wa baraka na wewe unajijua, lakini nataka nikuambie kuna watu wa baraka kuliko wewe, ila bado Mungu hajafunua vipawa vyao. Nyenyekea, tumika kwa uaminifu, tumika kwa furaha, tii unayoambiwa, itikia sehemu hiyo ambayo Mungu amekuweka, unafanya vizuri. Itikia ule uwezo ambao Mungu ameweka, nyenyekea, jiepushe na kiburi cha uzima. Namba 2, tuone kiburi cha uovu. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ile ya 35 na ule mstari wa 12. Kiburi cha uovu. Kitabu cha Ayubu sura 35 na ule mstari wa 12. Nasoma kama ilivyoandikwa mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: hulia huko lakini hapana ajibuye, kwa sababu ya kiburi cha watu waovu. Hulia huko lakini hapana ajibuye, kwa sababu ya kiburi cha watu waovu. Watenda dhambi wengi duniani, kinachowafanya wafanye zile dhambi ni kiburi. Dhambi tafsiri nyingine ni kiburi. Mungu anapokuambia usizini, unazini, ni kiburi. Usiibe, unaiba, ni kiburi. Usiue, unaua, ni kiburi. Usilewe, unalewa, ni kiburi. Usizini, unazini, ni kiburi. Usiseme uongo, unasema uongo, ni kiburi. Ayubu anasema katika kile kitabu cha Ayubu 35 mstari wa 12, anasema wanalia lakini hapana anayejibu, kwa sababu ya kiburi chao cha uovu. Na ndio maana kuna wakati unaweza kukutana na magumu, ukatamani msaada kwa Mungu, Mungu akanyamaza kimya kwa sababu ya tabia zako. Amewazuia kufanya mambo mengi mabaya, lakini wanadamu mnayafanya usiku na mchana. Mnavunja sheria za Mungu usiku na mchana, mnaua damu zisizokuwa na hatia usiku na mchana, mnadhulumu haki za wanyonge usiku na mchana, mnadhulumu mjane na yatima usiku na mchana, mmekuwa matapeli na msiofaa. Kiburi cha uovu. Ngoja nikuambie kitu. Nisizoe tajiri maskini na uliyesoma na hujasoma. Nisikilize. Nisikilize. Yuko aliyekuumba na yuko msemaji wa maisha yako. Nisikilize mheshimiwa, nisikilize. Yuko aliyekuumba na ndio msemaji wa maisha yako. Mungu angalii cheo ulicho nacho. Mungu angalii nafasi ulio nayo. Mungu angalii uwezo ulio nayo. Mungu anaangalia moyo wako wa unyenyekevu. Acha dhambi. Yeye ametoa amri. Kama Mungu muumba mbingu na nchi, mwanadamu zifuate. Hukumu inakuja. Hukumu inakuja. Utakufa, wewe ni udongo. Utaoza mheshimiwa, utaoza msomi, utaoza maskini. Wewe unaniangalia, utaoza, utazungukwa kwenye jeneza, umeingiziwa pamba, umesokomezewa, hautajibu wala utasema lote. Wakati unaoshwa, acha dhambi, acha mabaya, rudini kwa Mungu. Msimfanyie jeuri aliyewaumba, msimfanyie jeuri. Epukeni kiburi cha uovu, kiburi cha mambo machafu, kiburi cha ulawiti, kiburi cha ushoga, kiburi cha ubakaji, kiburi cha uaji. Epukeni kiburi cha maovu. Ni mjumbe wa Kristo anapita na ubiri. Ni mjumbe wa Kristo anapita kukusanya watu. Yesu amekaribia, hukumu iko mlangoni. Mmemdharau sana, kifo chake mkakifanya kama takataka. Wengine wameshika Biblia lakini ni wanafiki.
Mnaingia makanisa ya kiroho lakini ni wachawi, wasengenyaji, mmejaa uongo, mnajidanganya wenyewe, maana nuru ya Mungu inawamulika na haina siri. Mmeficha mambo maovu, mmetoa michango kanisani, fedha mlizodhulumu, mmetoa michango kanisani, fedha mlizokula rushwa. Acheni maovu, Mungu hatawasikia. Siku ya gharika, siku ya mabaya, siku ya kuonewa, siku ya kuteswa, Mungu hatatazama. Epuka kiburi cha uovu. Usimfanyie Mungu jeuri. Shika amri zake, sali, nyenyekea. We ni udongo, we unapita my friend. Wamekufa wadada warembo, hawakujua kama walizani bado wataendelea kuishi. Wamekufa watu, wameacha makampuni, wameacha fedha benki ndani ya nchi ya Tanzania na nchi za nje. Wamekufa wakiwa na majumba ya kifahari ndani ya Tanzania na nchi za nje. Yatawasaidia nini siku ya hukumu? Hayana majibu hayo. Siku ya hukumu inapofika, ule mwanaume anasimama aliyetoa damu yake akaimwaga msalabani ili kila mtu ayache mabaya. Hakuna rais atakayejitetea, hakuna waziri atakayejitetea. Amesimama mfalme wa wafalme, amesimama yule aliyeumba mbingu na nchi, msemaji wa mwisho wa mbingu, msemaji wa mwisho wa dunia. Ametokea na utukufu wake, kila mtu atalia machozi. Epuka kiburi cha uovu, epuka kiburi cha uovu. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, acha dhambi, shika amri zake. Usitembee na mke wa mtu, hicho ni kiburi. Usiibe serikalini, hicho ni kiburi. Usimwonee mtu sababu ya cheo chako, hicho ni kiburi. Acha kiburi, acha kiburi my friend, acha kiburi my friend, acha kiburi my friend, acha kiburi my friend, acha kiburi my friend. Aina ya tatu ya kiburi ambacho tutakiona leo, aina ya tatu ya kiburi ni kiburi cha maneno. Zaburi 12 na ule mstari wa 3. Kiburi cha maneno. Zaburi 12 mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Zaburi 12 mstari wa 3, Bwana atakata midomo yote ya kujipendekeza na ulimi unenao maneno ya kiburi. Najua maneno ya kiburi ni kama hayo unaotufanyaga wewe mwenye cheo, ni kama hayo unaotufanyaga wewe askari mwonevu ambaye haufuati maadili ya askari wako. Ni kama hayo unaotufanyia wewe mheshimiwa, wewe ni kama hayo unaotufanyia maneno hayo. Hakuna chochote, hamnifanyi chochote, mtaniambia nini? Naweza kufanya chochote. Kiburi cha maneno. Wewe huwezi kufanya chochote my friend, umepewa muda tu, nyenyekea. Umepewa muda tu, shuka. Huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya chochote, ila yuko anaweza kufanya chochote. Ukipewa cheo usinyanyase mtu. Kiburi cha maneno, maneno ya matusi, maneno machafu, maneno ya kumshusha mwenzako na kujipandisha mwenyewe, maneno ya kumwona mwenzako kama takataka, maneno ya kuchafua. Kiburi cha maneno, kiburi cha maneno. Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Mtu aliyeokoka anajua namna ya kuongea. Mtu aliyeokoka anajua namna ya kukaripia. Mtu aliyeokoka anajua namna ya kuonya. Mtu aliyeokoka anajua namna ya kuongea. Lakini mpagani na mtu dhalimu ajui namna ya kuongea, na hasa kisha kuwa juu na wenzake wako chini, anaweza kajikwaa kwa maneno yake. Kiburi cha maneno. Saa ingine mtoto anaitwa na baba, kiburi uitiki. Unaambiwa fanya hichi, kiburi. Saa ingine unajibu mpaka wazazi waliokuzaa unavyotaka, kiburi cha maneno. Na saa ingine baba na unatumia kiburi cha maneno kuonea walioko chini yako. Kiburi cha maneno. Mungu anasema atakata hiyo midomo. Aina ya nne ya kiburi ni kiburi cha uzuri. Isaya 13, Isaya 13, Isaya 13 na ule mstari wa 19. Kiburi cha uzuri. Isaya 13 na ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi: na Babeli huo utukufu wa wafalme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza.
Kiburi cha uzuri. Kuna watu katika dunia hii ni wazuri, na wengine wameumbwa vizuri kweli, na kuna vitu vingine ni vizuri, vitu vingine ni vizuri, na kwa ule uzuri mwanadamu anainuka na kuwa na kiburi. Unatumia uzuri wako dada kwa kiburi, unatumia uzuri wako baba kwa kiburi, uzuri wa kiburi. Mnatumia uzuri wenu nchi kama nchi, uzuri wa nchi yenu kwa kiburi. Unatumia uzuri wa nyumba yako kwa kiburi. Unatumia uzuri wa gari yako kwa kiburi. Unatumia uzuri wa vile vitu vyako vizuri kwa kiburi. Jiepushe na kiburi. Aina nyingine ya kiburi ni kiburi kinachotokana na vipawa. Hichi nitakisema siku nyingine. Na kiburi kinachotokana na huduma, na viburi vingine ambavyo nitavieleza. Na kiburi huwa kuna kiburi cha kupanda, kuna kiburi cha kushuka, kuna kiburi cha katikati, kuna kiburi cha watu wakuu, kuna kiburi cha watu wa chini, kuna kiburi cha maskini, kuna kiburi cha tajiri. Nitakufundisha siku nyingine. Lakini mtu wa Mungu uliyesikia ujumbe huu, kwa dakika hizi nilizozileta mbele zako, ikiwa moyo wako unasema mimi na kiburi, mimi sifai, ninamkaidi Mungu wangu, na kiburi cha uovu, na kiburi cha madaraka, na kiburi cha mali, na kiburi cha uzuri, nina kiburi cha elimu, nina kiburi cha utajiri, mimi ni jeuri, nimevunja amri za Mungu, nimefanya mambo mabaya mno, nimedharau nguvu zake. Ikiwa uko hapo nasema, mchungaji Abiudi, niko tayari kubadilika, niko tayari kushuka, niko tayari kuacha njia zangu mbaya, niko tayari kuokoka. Fuata maombi haya na Mungu atakusamehe dhambi zako sasa hivi. Hapo uliposema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi naokoka. Yesu nisaidie. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu na kazi zako zote. Ingia moyoni mwangu, uwe baba yangu, nami niwe mtoto wako. Nimekataa kiburi changu cha uzima na kujiona mimi ndio mimi na kujifanya ninajua kesho huku sijui. Naomba nisamehe. Ukiwa umefuata maombi hayo, nyamaza kimya nikuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na nguvu zako. Umenituma nitangaze habari njema kwa mataifa, na hili ndio neno lako. Leo umezungumza na watu hao, umezungumza nami kwa habari ya kiburi. Kiburi ni roho chafu iliyomfanya shetani ainuke kule juu atake kupigana na Mungu. Lakini yeye aliumbwa, wala yeye hakuumbwa. Uzuri wake ukamdanganya na jeuri yake ikamshusha. Yuko mama amepondeka, baba amepondeka, tajiri amepondeka, maskini amepondeka. Anasema, Mungu nisamehe, nihurumie. Usikumbuke dhambi zao, uzifute kabisa, uwasaidie, uwapokee kwenye uzima wako wa milele, na wasitende tena dhambi, na utukufu wako Mungu ukawafunike. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa unaumwa popote, weka mkono mahali panapouma. Kwa jina la Yesu Kristo naenda kinyume na kila ugonjwa na kila kifungo na kila maonezi, pepo uliye kwenye kichwa, uliye kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye tumbo, magonjwa ya moyo, kifafa, kisukari, kansa, pressure, ulemavu wowote, kupoza, nyanyuka hapo ulipo na vunja hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka, achia, uwe mzima ndani ya nyumba yako. Damu ya Yesu Kristo ikuweke huru, ukafunguliwe. Nakutakia baraka na amani, na wingu la Bwana likufunike wewe na familia yako. Nimeomba na kuamini katika jina na damu ya Yesu Kristo, amen. Ikiwa umepokea sala hii, kuna namba ya simu iko hapo. Utaandika jina lako, utasema naitwa fulani, Niko sehemu fulani, nimepokea sala hii, nimeokoka. Nitakuunganisha na grupu moja ambalo nimelifungua, na utapata mafundisho mbalimbali ya kukujenga na kukulia wokovu. Lakini usisahau kumwambia jirani yako ya kwamba mtumishi wa Mungu Mchungaji Abiud Misholi kila Jumanne saa 3 anaongea nasi. Kila Jumanne anaongea nasi. Ikiwa kama kwenye TV yako hujanipata, utanipata tena baadaye. Ikiwa hujaniona katika mtandao wako, utaniona baadaye. Lakini kila Jumanne nitakuwa na kipindi na wewe. Mungu akubariki. Alibariki taifa lako popote ulipo. Aibariki Tanzania. Nimeomba na kuamini. Amen.